TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kimichezo zote tunakuletea hapa. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel, ambapo habari njema kwa wakazi wa Morogoro, lakini pia Tanzania kiujumla, kwa sababu Sweet Africa Hotel imekuja kwa ajili ya Watanzania wote. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Jana ulikuwa ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Hausung ya kule mkoani Njombe, na kikubwa zaidi ushindi wa bao 5-1 umewafurahisha sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Mbali na hapo pia ile surprise ambayo waliahidiwa, big surprise, uwanja wa Azam Complex Chamazi, ndio kitu ambacho kimewafurahisha. Kutambulishwa kwa mshambuliaji wao kinara mpya Joe Magoli maarufu kama Joseph Guede. Na kitu kizuri ni kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hawakutegemea kwamba Guede angetambulishwa kwa staili ile. Tuliona kwa upande wa wachezaji wengine walivyotambulishwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Okrah ambaye alitambulishwa kule visiwani Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi Cup msimu huu, na ilikuwa ni aina yake kama vile ambavyo alitambulishwa, yeye ni magic. Kwa hiyo alitambulishwa kwa aina ya miujiza kidogo. Tulijua kile ambacho kilichotokea atakuwa ni Okrah, na ndivyo ilivyokuwa. Sasa kwa Guede imekuwa tofauti sana, ametambulishwa mbele ya mashabiki na yasemekana kwamba alikaa kwenye jukwaa, na ndivyo ambavyo habari imetoka pale uwanjani. Mshereheshaji alisema Guede mlikaa naye hapo hapo kwenye majukwaa na alikuwa akitazama na nyie mpira, ameshuhudia bao 4 za kipindi cha kwanza vile ambavyo zinafungwa katika jukwaa. Sasa kutokana na hilo bwana, watu wameandika vitu vyao mitandaoni, wameandika vingi sana kuhusu utambulisho huu wa Joe Magoli au Joseph Guede. Moja kati ya wadau wakubwa wa soka ni Jemedari Said bin Kazumari maarufu kwa jina la Bin Kazumari. Yeye anaitwa Jemedari Said kutoka kituo cha radio cha EFM. Yeye amezungumzia utambulisho wa Guede na kuwapongeza idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans. Jemedari pale ambapo Yanga ikiwa anafanya mazuri huwa asiti kuja kuipongeza, na ndio kitu ambacho tunakiona, amekuja kuwapongeza idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans kusema kwamba wanaupiga mwingi sana mara kadhaa na hawajawahi kukosea au kuwaangusha waajiri wao ambao mabosi waliowapa ajira katika kitengo hiko. Jemedari Saidi anasema kwamba utambulisho wa Guede Yanga, mchezaji alikuja mapema uwanjani akakaa jukwaani na kuangalia mpira na mashabiki, hakuna aliyemjua. Half time taa zikazimwa, ikawashwa taa maalum kwa ajili ya kumtambulisha, kisha akaja katikati ya uwanja. Kwa nini Yanga wamefanya hivi? Akiwa anauliza swali, lakini pia akijibu akisema kwanza ni kutengeneza connection ya haraka kati ya Guede na mashabiki. Kwa dakika 45 alizokaa jukwaani ameona jinsi gani wana Yanga wanafurahi na wanaumia na timu yao inapofanya vibaya au kukosa magoli. Attachment imejengwa hapa. Akiwa anasisitiza Jemedari Saidi ni kwamba hapa imetengenezwa combination nzuri kati ya Guede na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini akiongezea kwamba kusema ni wazi Yanga wamempa somo Guede kuwa amekuja kwa ajili ya wananchi na atatakiwa kuwapa furaha akishangilia nao mabao yao. Kila uchwao idara ya habari ya Yanga inakuja na kitu tofauti kwenye shughuli zake na kujitengenezea ukawaida. Vijana wanaumiza vichwa kujaribu kulipa imani au kuwapa imani waajiri wao kwa kuonyesha thamani halisi ya ubunifu tarajali. Kuna rekodi zinawekwa kumuhusu mshambuliaji huyu kwamba amecheza mechi 4 ligi ya Uturuki na hakufunga bao. Sidhani kama hii inamuondolea sifa ambazo Yanga wameziangalia. Kuna wakati mfungaji mzuri hupitia nyakati ngumu. Mfano John Bocco aliposajiliwa Simba msimu wa kwanza alicheza mechi 7 bila kufunga bao, akafunga mechi ya 8 dhidi ya Mwadui, akamaliza ligi akiwa na mabao 14 na kuwa mfungaji bora namba 2 nyuma ya Emmanuel Okwi aliyefunga mabao 20. Bin Kazumari, the voice of the voiceless, yake maliza hivyo akimtetea Guede akisema kwamba hizi rekodi ambazo mara nyingi watu wamekuwa wakiziangalia au zile ambazo zinaonekana mtandaoni kuhusu Joe Magoli, yeye kwamba amecheza michezo 4 na hana bao, watu wasiziangalie. Yanga kuna vigezo vyao ambavyo wameviangalia na vinawapa imani kwamba atawasaidia katika michuano mbalimbali ambayo klabu hiyo inashiriki. Nipe maoni yako kuhusu hiki ambacho amekiandika Bin Kazumari kuasifia kikubwa.
Idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans. Mbali na hapo pia kuwapa moyo wanayanga kwamba wasiangalie rekodi ambazo zipo mitandaoni kuhusu mshambuliaji huyu wao na kuwa na imani naye, kwa sababu Yanga kuna vitu ambavyo wameviangalia kwake huyu mshambuliaji mpaka kumleta kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na ikumbukwe Guede amepishwa na Hafiz Wanta Konkoni ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini akashindwa kuendana na kasi ya Dar es Salaam Young Africans au kile ambacho wanakitaka Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hivi sasa Guede atakuwa na competition pamoja na Kennedy Musonda na Clement Mzize ambaye jana kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Hausung aliweza kupata mabao mawili. Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel. Ni habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla, na sio Morogoro peke yake, kwa sababu tunapozungumzia Sweet Africa Hotel imekuja kwa ajili ya Watanzania kiujumla. Nafahamu vile ambavyo ulikuwa ukijiuliza siku zote unapofika mkoa wa Morogoro ni wapi ambapo unaweza kupata huduma nzuri ya malazi, chakula, kuweza kufanya mazungumzo, vikao, ndugu jamaa na marafiki. Sasa habari njema ni Sweet Africa Hotel, ambapo unapotimba mkoa wa Morogoro sehemu ni moja tu ya kupumzika ni Sweet Africa Hotel ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Karibu kupata huduma ya malazi, chakula, vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama huko wa kutosha sana. Lakini pia huduma za kiinternet zipo, free wifi, breakfast ya viwango vya kimataifa, parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako pia inapatikana pale, na vyumba vyao ni self contained kwa bei nafuu sana, na pia usafiri wanatoa kama ofa kwa wateja wao ambao watakuwa wanapata huduma katika hoteli hii. Wasiliana nao kupitia 0719 941862 au 0711 904762 na 0676 409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.